Kwenye kongamano hili la wanawake ambalo limeandaliwa na wanawake UWT tawi la Mwatulole kwa lengo la kupata gharama za kununua taulo za kike ambazo zitasaidia wanafunzi wetu mashuleni, hasa kwa wale ambao wanaanza kidato cha kwanza. Kumekuwa na changamoto nyingi ambazo zinawakumba watoto wetu, wanashindwa kushiriki vipindi vya masomo kwa furaha, kwa upendo pale wanapofika katika siku zao. Kwa hiyo wengi hupata hofu na wengine huamua kubaki nyumbani kutokushiriki. Tukaona kwamba tukipata hizi taulo tutazikabidhi shuleni kwa wale watoto ambao wanakutana na changamoto hizi, hasa wale watoto maalum, wanafunzi maalum, ambapo watakapokuwa wakijikuta katika ile hali basi wanapata msaada wa haraka wakiwa mashuleni, kwa sababu hii hali hujitokeza wakati wote ule. Kwa ndio lengo letu kubwa. Lakini pia tuna malengo mengi ya kufanya kwa ajili ya kusaidia jamii zetu, serikali na jumuiya kwa ujumla. Mimi niombe tu kwa wadau mbalimbali wajitokeze kutuunga mkono wakina mama pale tunapoona tunaanzisha jambo, basi wasisite kutuunga mkono. Kwa kweli ni wapongeze wakina mama wa UWT na viongozi wangu wote.
Labda lengo mmetarajia kugawa taulo ngapi na kwenye shule zipi?
Okay, lengo letu kubwa tunatarajia kugawa kwanza kwenye, tunaanza na shule moja kwa sababu hatuwezi tukaenda na shule zote. Tunaanza na shule moja, tunahitaji tupate angalau boksi 10 za taulo tuanze nazo kwa sababu ni mwanzo. Kwa hiyo tunashirikisha wadau watuguse, waguswe, watushike mkono tupate hizo boksi 10 ambazo tutaanza nazo kwanza kwa ajili ya kuwasaidia wanafunzi wetu.
Ya Bwalala. Lengo la harambee hii ni katika kuangalia ni jinsi gani watoto wa kike inafika wakati wa hedhi wanashindwa kuhudhuria mashuleni na kujiona kama wao ni watu wa aina tofauti na wengine, kwa sababu ni maumbile ya kwetu wanawake tuliumbwa na Mwenyezi Mungu kuwa tofauti na jinsia ya kiume. Pia katika hili naweza pia kuwakumbusha wazazi wenzangu waweze kuhamasisha watoto waliofeli mitihani ya form 2 waweze kuwahamasisha warudi mashuleni kwenda kurudia, kwa sababu fursa hiyo ipo. Wasiwaambie waolewe na wabaki majumbani kufanya kazi za uhouse.
Tatizo lipo kwa kiasi gani kwa wasichana pindi wanapofikia katika siku zao, hususan katika kipindi cha hedhi?
Tatizo ni kubwa kwa sababu wakati mwingine hapo nyuma mabinti walikuwa wanatumia vitambaa hivi vya kawaida. Sasa vitambaa vya kawaida kulingana na hali ya kuwa masomoni unashindwa utakibadilisha vipi na kukifua vipi. Lakini hizi taulo za kisasa ni nzuri za kutupa na kuweka nyingine, unakuwa nayo ya akiba kwenye begi lako.